Tosheka na kile alichonacho. Na ukitaka kujijua wewe umekaa mkao gani, angalia ulivyokaa wenzio, ndio utajijua mkao niliokaa mimi sio. Wewe unajiongopea uko peke yako huko kwenu bwana, peke yako kitike huko kwenu peke yako. Toka sasa, kaangalia na wenzio walivyokaa, utajijua wewe umekaaje na wenzio wamekaaje. Kwa hiyo ni bayanu muradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Mwenye uwezo mkubwa katika lugha, tafsiri yake utamkuta anaogelea huko. Kila ukikuta aya yeye hapo, sijui fa'il yuko wapi, mafuulu yuko wapi, sijui nini, humo ndo anamocheza, ndio kiasi chake. Lakini mwanajiografia yeye humo mote anapita tu, anakusubiri washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Anakusubiri hapo ili akwambie mwezi una vituo 28. Kwa hiyo unapita katika vituo vyake hivi, kule kote mbona hukuwa hivyo? Ala qadri taqati albashariya, kiasi changu mimi kikubwa kiko huku, kwa kwingine nawaachia wengine. Mtu kumkuta mausua hana sehemu asiyoijua, hao wanakuwa wachache. Na ukisoma vitabu vya watu vya tafsiri utamgundua huyu, ukisoma tu unajua huyu mwanasheria huyu. Hakukwambia, lakini yale maandiko yake unavyoyakuta yeye humo anafafanua zaidi sheria kuliko anavyofafanua kitu kingine chochote. Wakati ukienda kumsoma Zamakhshari, kabla hajakwambia unajua huyu mwana lugha. Kwa hiyo bayanu muradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya. Tumekuja kufafanua, sio tarjama, tafsiri. Tarjama qala, amesema, dhahiri. Allahu, Mwenyezi Mungu, hadhiri. Taala, aliyetukuka, dhahiri. Hii ni tarjama. Tafsiri ni kufafanua hapo Mungu anakusudia nini. Hiyo ndio tafsiri. Bayanu muradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya, kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo tukae tujifunze kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anataka nini kwenye kitabu chake hiki? Lakini mbaya zaidi, tumo ambao kwa bahati toka tulivyofunga msahafu mwezi wa Ramadhani mwaka jana, ndio kwanza tumefungua tena mwezi huu. Hapo katikati hapo sisi na msahafu bu'da al-mashriqaini, kila mmoja yuko kwake. Na hata ule ubishi aliosema shekhe utapungua ikiwa tunahudhuria kushiriki hizi darasa kadiri ya uwezo wetu wa kibinadamu. Ndio maana nilisema mimi napata ghibta, napatwa na wivu. Wenzetu mmekaa kwenye eneo ambalo